Nazindua product yangu inaitwa Pili Korosho.
Okay.
Then leo nitakuwa nazindua official slogan yangu inasema I'm okay.
Okay.
Kwa hiyo nimeita watu wote kwanza, mashabiki zangu, kuna ambao wanaonifahamu, ambao wameniona live na ambao hawajawahi kuniona. Kwa hiyo hii Brunch with Pili, it's all about gathering all my family, all my friend, tukae pamoja tuongee. Unajua mimi ni kijana sio mzee. Kwa hiyo pia napenda kukutana na vijana wenzangu tuongee mawili matatu, kwa sababu kuna changamoto nilizowahi kupitia, kwa hiyo na wao wamepitia changamoto fulani. Kwa hiyo nilikuwa nataka wale mashabiki zangu tukutane, together pamoja, tuongee kitu kimoja, kwa sababu najua in one way another mimi nitajifunza kitu kutoka kwao na wao pia watajifunza kitu kutoka kwangu.
Okay.
Yeah.
Tuzungumzie hiyo brand mpya, yani ambao ndo watakuizindua tofauti na Korosho, ita deal na nini na nini, ama ndo general kwamba itamsimamia Pili?
Yeah.
Hebu tuelezee.
Tuseme slogan ya I'm okay, nasema naongea na vijana wangu, na pia baada ya kuongea hatuishii hapo hapo, pia kusaidiana, kwa sababu imezoeleka kwamba mnaenda mnahamasisha watu, kwa sababu pia I'm okay, mnahamasisha vijana wenzangu, tukumbuke tulipotoka na wapi tunaenda. Lakini hapo hapo na pia kwa sababu vijana tuna changamoto nyingi, hapo hapo baada ya kuongea nataka tuendelee kutatua matatizo ya vijana, kwa sababu slogan ya I'm okay sijasimama mwenyewe, nimesimama na makampuni na ma NGOs tofauti na mengi sana. Kwa hiyo baada ya kuwalisha chakula vijana na kujua matatizo yao, pia kuyatatua, tunayatatuaje? Kwa sababu mimi nikiwa hapa siwezi nikajua kwamba kuna kijana yuko Mbagala au yuko Manzese ana tatizo ambalo Pili kama Pili Gladness inaweza nikalitatua kupitia ma NGOs na taasisi ambazo ziko nyuma yangu.
Sawa, mtakuwa mnatumia, yani mtafanyaje? Yani hebu tumsaidie Mtanzania aelewe itakuwa inafanyaje, itaenda vijijini, itaenda itakusanya vijana, itakuwa ina utendaji kazi wake ukoje?
Kama nilivyoanza hapa Dar es Salaam, nimeanza kwa sababu ndipo ninapokaa. After then nitaendelea kwenda. Sio ni vijiji kwa vijiji, mikoa kwa mikoa. Ina maana ni project ambayo ni endelevu, haitoishia hapa.
Lakini Pili, mara nyingi imekuwa ikionekana kwamba watu wenye shida ni ngumu kuwa access watu maarufu kama nyie. Ni njia gani ambayo wataitumia sasa hawa vijana ambao wao umewalenga hasa wenye matatizo hasa kukupata wewe Gladi, kukwambia bana, mimi nina shida hii na pesa hiki na pesa hiki?
Ndio maana nikaanzisha Brunch with Gladness, kwa sababu wote waliofika hapa sijamchaji mtu hata shilingi, ni kadi au ni mwaliko. Kwa hiyo kijana yote ambaye ana shida na anahisi Gladness anaweza akaokoa au akamtatulia, ina maana lazima anipate. Kwa mfano kesho kutwa labda tunaweza tukawa na Brunch with Gladness Mbagala, Temeke. Kwa hiyo vijana wa Mbagala au Temeke, they have to come ili mimi nijue, kwa sababu mimi siwezi nikamfuata mmoja mmoja. Kwa hiyo yoyote yule mwenye tatizo ambaye anahisi mimi naweza kusaidia kwa sababu na mataasisi na mashirika nyuma yangu, basi aje nijue.
Okay, sawa.
Una idadi kamili ama
Sina idadi kamili. Kwa hiyo yule, kwa mfano leo, yule ambaye atajitokeza, ambaye tutahisi hapa ana tatizo, aidha ni kusaidiwa kimawazo au kifedha, au kuna wengine wana vipaji, ukimsaidia mtu kumtoa hapa kumpeleka pale, umemsaidia sana.
Okay, sawa. Geukia huku kidogo.
Yeah.
Kwanza tukupongeze sana. Hongera sana kwa hili tukio ambalo umelifanya. Mimi naamini ni hatua kubwa sana.
Asante.
Hata mastaa ambao wanaangalia watakuwa wanaiga.
Thank you.
So langu la kwanza ni kwamba tumelenga kuwasaidia vijana.
Wow. Ndio.
Kwa kwanza tunalenga vijana, si ndio?
Ndio.
Kuna watu labda wanataka biashara. La kwanza, kuna makundi mengi sana.
Ndio. Yeah.
Kuna watu wanataka labda msaada wa biashara, hilo ni moja.
Yeah.
Lakini kuna watu hawana maisha kabisa. Wako mtaani, hawana nyumba, hawana pa kulala, wanaishi barabarani.
Yeah.
Sasa wewe unalenga makundi gani? Hilo la kwanza, alafu kijibu tutaenda la pili.
Kwanza vijana wote, kwa sababu kama nimekwambia nina mataasisi mengi, sina haja ya kuyataja hapa yote, na hayo mataasisi yamegawanyika katika engo tofauti.
Okay?
Kwa hiyo nilijipanga, kuna kijana atakuja labda ana shida ya nyumba, hana pa kukaa, kuna mwingine hana mtaji, kuna mwingine hajasoma, kuna mwingine ana kipaji. Yaani nimejipanga vilivyo, yaani nimejipanga kila ango, lakini siwezi kujua kwamba kijana mwenzangu ana tatizo fulani kama hajaja sehemu ambayo nimeandaa event tukaongea pamoja.
Okay. Okay. Okay.
tutawapata kwenye event?
Exactly.
Sasa
Lakini leo ndio uzinduzi kwamba nafanya hichi, kwa hiyo after then tutakuwa na utaratibu 1 2 3 4 5.
okay, sawa.
Sawa, yani hapo mwingine ataiona hii, atatazama ulivyoifanya, sio mazingira ya watu maskini, yani sio vijana wale unaowalenga ndio umewaletea, umeizindua kwa watu ambao wanaweza kuja kunywa, ina maana wanajiweza.
Yeah.
Kwa nini mtaka kuizindua kwenye mazingira ya watu ambao hawajiwezi? Maybe tukaenda mtaani tukaalika makampuni na ukafanya uzinduzi hata Aidha hata wa mtaani
Yeah.
Yeah.
au wa namna ya tofauti hii.
Yeah.
Sawa. Cha kwanza nilikuwa nataka kuweka awareness na kuzindua.
Okay.
Nimependa kuzindulia hii slogan yangu Mbezi. Lakini kumbuka pili ni Mswahili. Kwa hiyo nawakumbuka.
We.
Kwa hiyo leo nimefanya uzinduzi kwamba jamani nimeanza mchakato wangu wa 1 2 3. Kwa hiyo nitawafuata Mbagala, Temeke, sijui wapi kote, lakini leo ni uzinduzi tu. Ni uzinduzi kuwaweka watu awareness kwamba jamani kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi, kuna hichi.
Okay.
Cha kwanza sijimwambafai na uhakika na ninachokifanya.
Okay.
Mpaka tuko hapa tuna part kubwa hii hapa, sio kwamba najimwambafai. That means I'm sure na kitu ninachofanya. Na sijasema kwamba nimesimama mwenyewe, kwamba nina hela kwenye kwapa. Nimesema nina taasisi na taasisi zenyewe ni mbalimbali.
Okay.
Yaani kuna taasisi zote ambazo zinajua kwamba jamii inakuwa ina tatizo 1 2 3. Kwa hiyo tutafanya 1 2 3 kutatua. Kwa hiyo nimejipanga vilivyo. Pia nimefurahi sana nimemuona ndugu yangu kaja kunitembelea, of which siku expect.
Shukuru sana.
Nani?
Yuko?
Mtaje sasa watu wamuone.
Nimefurahi kumuona Bitoke kaja kunita.